Naam, kama nilivyokuambia kwamba nitazungumza pia na wahitimu wengine kwa siku hii hapa leo. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Samrat.
Samrat, unajisikiaje leo kuwa mmoja kati ya wahitimu?
Najisikia vizuri sana kupiga hatua kubwa. Yaani tunajisikia vizuri, furaha, tumependeza, wasafi, tunavutia, tumepiga hatua kubwa katika maisha, tumemaliza elimu yetu ya O level, tunaenda A level. Hivyo yani tunajiona yani watu fulani hivi ambao tunapiga hatua nzuri na tunaamini tutafaulu.
Umejiandaje kwa ajili ya mtihani pia?
Tumejiandaa vizuri, tunasoma sana. Japokuwa corona ilivuruga mambo lakini tunaweka sawa na tutafanya vizuri.
Una mpango wa kuendelea na 5 na 6?
Ndio. Na mpango mkubwa tu wa kuendelea A level kwa sababu naona nahitaji kupitia hatua zote.
Hapa hapa au?
Hapa hapa ni shule nzuri. Wana walimu wazuri. Kwa narudi hapa hapa.
Wewe unamaliza leo, unawaambiaje wadogo zako ambao unawaacha?
Nawaambia wasome sana, wasome. Yaani sio mchezo elimu. Wasome na wawe wana ndoto, yani wana hamu ya kufaulu kama sisi tunavyokuwa na hamu hivyo. Naamini watafika mbali.
Una neno gani kwa wazazi ambao wanakuangalia, wazazi wako wanakuangalia leo? Unawaambiaje?
Nawaambia tuna furaha na tunashukuru sana kwa kufanya siku yetu ya leo iwe nzuri, maana bila wao tusingependeza na tusingekuwa na siku nzuri kama hii. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Na unawaambiaje labda uongozi wa shule kwa sababu ndo mnawaacha hivyo?
Tunawashukuru kwa support na kila kitu kilichotusaidia tangu tunaanza kidato cha kwanza mpaka leo tunavaa hivi tunamaliza graduates. Tunawashukuru nao sana sana. Kwa sababu ni hivyo, kama hii confidence ni kwao, ni juhudi zao. Wengine hawawezi hivi, lakini sisi tunaweza, ni wao kazi yao.
Naam, tunazidi kusonga mbele na tunazungumza na watu mbalimbali, wanafunzi hawa ambao wamepata nafasi ya kuhitimu siku hii hapa ya leo katika shule ya Barbro Johansson ambayo iko hapa jijini Dar es Salaam. Hii ni Jel TV.